Jaribu kumpigia tena.
Hapa nikipiga simu itazima. Au mmesahau?
Sasa aliyekupigia simu atakuwa ni nani?
Huyu nahisi atakuwa anahusika na hii mizimu.
Sasa unafikiri ni kipi utafanya? Maana ukiangalia makosa kweli ni yako, na hii yote ni kwa sababu ya tamaa zako.
Hebu kaa kimya mwanamke. Ala. Yaani unashindwa kunishauri kipi nifanye? Unabaki unaongea nini wewe?
Sasa nikushauri nini mimi hapa?
Kweli mwanamke ni wahovyo sana. Hufai. Na leo nakupa onyo. Na ole wako nisikie siri umemwambia mtu yoyote. Na ngoa shingo hiyo.
Hakuna damu itakayomwagika bure. Lazima nifanye jambo.
Mwanangu, Mungu amekupa nafasi ya pekee sana. Ipo siku utakuja kuwaokoa watu wengi katika mateso yao.
Itakuwa furaha kwangu kama utabiri wako utatimia mama.
Haya, chukua hii. Popote pale utakapokwenda, usisahau kuomba ulinzi wa Mungu.
Asante sana mama.
Si unanipenda? Leo mimi nipo tayari kuwa na wewe. Njoo huku unifuate.
Tunaenda?
Hapo kwa nje tu.
Ina maana wewe huogopi? Huoni kabisa kwamba tupo kwenye hatari?
Sikia nikwambie kitu Sofia. Ukiona wachawi wanawanga mchana, jua usiku ndio mida yao ya kupumzika. Na saa hizi ni usiku, hakuna kitu chochote kinaweza kutugusa. Kwa sababu mizimu inatembea mchana na sio usiku.
Mimi naogopa mwenzio. Kwanza wewe hata unipendi mimi, unampenda Epi.
Sikia nikwambie kitu. Mimi Epi hanipendi na Epi anampenda RK. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa naye tena, na ndio maana nimeamua nikupende wewe.
Sawa, ila naomba basi uvumilie hadi siku tutakayotoka kwenye hii hali. Mimi naogopa mwenzio.
Kama unaogopa basi, kwa sababu ungekuwa unanipenda usingeweza kuniacha niwe katika hali hii. Twende ukanipe hata mara moja tu.
Hivi ni kweli unanipenda?
Ndio, nakupenda.
Sofia, hapa ndani kuna kitu. Kitu gani? Kuna mzimu. Tena huo mzimu umevaa sura ya mmoja wetu.
Sasa atakuwa ni nani?
Ngoja nitakuonyesha.
Habari za muda huu ndugu mtazamaji wa Chinga TV, na msomaji wako wa habari ni mimi Precious Eric.
Habari kubwa siku ya leo ni kuhusu wanafunzi wa chuo kikuu cha Makerere wamejikuta hatarini baada ya kuingia eneo lililopigwa marufuku na serikali baada
Wewe mwanamke ni mjinga kweli wewe. Unataka mimi nifungwe? Na nilikwambia nini kuliongelea hili swala?
Na usiombe nipate ile siri yenye ushahidi, nitaithibitishia dunia nzima maovu yako. Hivi hauoni huruma wewe? Vijana watu wanaenda kufa pasipo hatia yoyote ile. Mimi nimesimama na nimeamua kuwasaidia. Nimetuma askari wangu.
Wewe mwanamke ni mjinga eh? Hivi unatuma askari, unajua nini kinachoendelea huko?
Mimi hiyo hainihusu. Subiri matokeo.
Yaani mwanamke ni mjinga kweli yani. Anatuma askari kwenye mizimu.